Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Unaitwa nani?
Eliza Bihindi.
Eliza Bihindi.
Eh.
Kipindi chako ulikuwa ni mweupe sana kama rangi inavyoonekana, si ndio hivyo?
Mm.
Au aiza kulikuwa na mafuta ya kukirimu kipindi hicho?
Eh, sabele na mauta.
Haikuwa ipo.
Male mane mabotelelwa.
Mabotelelwa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni rangi yako kabisa.
Eh, iya ne rangi. Ya shichuya na malwachi. Nabo ochu. Nabele wa mamanga.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Tano Official. Nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana. Ni asubuhi nyingine tena baada ya kupita mtaa kwa mtaa, na hapa tumepita mtaani kwetu, tumekutana na dada yetu ambaye tuliweza kufanya naye interview mara ya kwanza. Tukawa tumemwombea msaada kwa watu, na mwisho wa siku kuna watu ambao wameweza kujitolea. Dada yetu ambaye yupo huko USA anaitwa Mawazo amesema kwamba bana tuweze kufikisha msaada wake sehemu husika. Na hapa kama unavyoona ni familia pendwa. Kuna bibi yetu pale na watoto wake, wa dada yetu hawa hapa. Tunataka tuweze kuzungumza nao ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari za asubuhi mama.
Salama.
Mzima?
Mzima kidogo.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Nyasa.
Nyasa.
Mama Bade.
Mama Bade. Hivi ushawahi kuzaa mapacha?
Mara 4.
Mara 4?
Eh.
Wacha, ongera kwanza.
Yo, nashukuru.
Na hao mapacha wanaweza wakawa na umri wa miaka mingapi?
Wa kwanza yuko na umri miaka 16, wa pili yuko na miaka 12, wa tatu wako na miaka 7 na wa mwisho wako na miaka 2.
Wacha, asante sana. Basi unaomba uweze kuzungumza kitu kuhusiana na dada yetu ambaye ameweza kutoa msaada wake, anaitwa Mawazo huko huko USA.
Mimi mawazo yangu nashukuru sana.
Anaitwa dada huyo ambaye yupo huko anaitwa Mawazo. Labda jina linaweza kukuchanganya. Anaitwa Mawazo.
Anaitwa Mawazo. Tunashukuru dada Mawazo kwa kumsaidia dada Sele, anahangaika, hana mme, iko na watoto watatu, hana nafasi hifadhi ya kuishi, naishi sio kwake. Anasaidiwa tu ni hifadhi, akiona inapaswa aishi kwake na watoto. Kuko kama nyumbani kwake.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uhitaji wa yeye kujengewa nyumba. Basi kwa wale ambao labda wamesikia dada alivyoongea hapa, mama yetu amesema kwamba hapa ambapo dada yetu anakaa sio kwake. Kwa hiyo kwa yoyote ule ambaye hana moyo wa huruma basi aweze kumnunulia ploti na kuweza kumjengea, si ndio hivyo?
Njoo hivyo.
Basi neno moja kwa dada yetu labda kwa kuweza kumpa pongezi kwa hichi ambacho ameweza kukifanya. Maana sio wote ambao wanakuwa na moyo wa kuweza kutoa kwa kuona tu interview na kuweza kusaidia wengine.
Mimi naweza nikashukuru Mawazo, azidi kuwa na roho nzuri kama hii na azidi tena kuendelea kusaidia wengine. Mungu azidi kumbariki kwa kazi anayofanya huko.
Asante sana. Pale palipotoka hichi basi paongezeke na kingine. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Basi wewe una furaha ya kiasi gani baada ya kuwa umeletewa vitu kama hivi?
Mimi nashukuru sana na Mungu ambariki.
Ndio. Mungu ambariki. Hivi unamfahamu Mawazo?
Simfahamu.
Maana amesema kwamba yeye anakufahamu na aliwahi kuishi Otroa, yani ulikuwa ukiishi Otroa na alikuwa anakuona. Sijui unaweza kusema kitu gani wewe kama wewe?
Mimi naweza kujua sura tu lakini jina siwezi jua.
Basi sawa. Hivi mtoto wa kwanza wa kwako ana miaka mingapi?
Siwezi jua sasa hivi.
Hawezi jua.
Eh.
Bwana anasema kwamba hawezi kujua. Basi ngoja niweze kuzungumza na bibi kwanza. Bibi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Unaitwa nani?
Eliza Bihindi.
Eliza Bihindi.
Eh.
Kipindi chako ulikuwa ni mweupe sana kama rangi inavyoonekana, si ndio hivyo?
Mm.
Au aiza kulikuwa na mafuta ya kukirimu kipindi hicho?
Eh, sabele na mauta.
Haikuwa ipo.
Male mane mabotelelwa.
Mabotelelwa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni rangi yako kabisa.
Eh, iya ne rangi. Ya shichuya na malwachi. Nabo ochu. Nabele wa mamanga.
Ndiyo.
Eh.
Basi na wewe unasemaje kuhusiana na labda kwa kuweza kusaidiwa, maana naona wewe ni mgonjwa. Labda kwa yoyote yule ambaye anaweza kujisikia kukusaidia, akusaidie kitu gani?
Osolo nangena anangwatiricha. Ila yamona I alo umba nini watilite Eliza Biende.
Ndio.
Lakini na ubakana manga.
Ndio. Asante sana. Huyu hapa ndo bibi yetu ambaye anaishi na dada yetu Asele. Na amesema kwamba na yeye ni mdhaifu. Amedai kwamba anataka uweze kumsaidia chochote kwa kile ambacho unaweza kukipata, basi kinaweza kikafika. Basi asante sana bibi.
Nashukuru.
Haya. Mambo? Uko sawa? Unasoma darasa la ngapi?
Yeah,
Unasoma darasa la ngapi? Amesema kwamba yeye bana anaona hata aibu kuongea kwa sababu amemtoa meno. Unaona kuna meno ameyatoa ya mbele, kwa hiyo anashindwa kuongea. Sasa basi tumalize na dada mama hapa. Kwanza tumeleta unga hapo. Tumeleta mchele huwa hapo. Ngoja niweze kuvisogeza. Maana unga ni mzito, ila mchele huu hapa. Kuna sabuni hizi hapa.
Mbili.
Ya tatu. Na hapa kuna vilo vya mchele na unga huu hapa. Kwa hiyo labda unaweza ukazungumza sasa chochote kuhusiana na hivi vitu ambavyo viko hapa.
Mimi nashukuru sana dada Mawazo kwa kumsaidia huyu binti wa bwana mkubwa yangu. Mchele, kuna baadhi ya mchele kabisa kama inaweza kuwa nani vigozi 8 vya mchele, sabuni 3, beseni nani ndoo 2 za unga. Nashukuru sana.
Yaani humu mna ndoo 4, humu mna mchele kilo 12 na miti ya sabuni. Ila pia tena amesema bana ameleta unga lakini mboga bana utanunua. Hela kidogo hiyo.
Yaani tunashukuru dada Mawazo, Mungu azidi kubariki kwa kitu ulichokifanya. Ndoo 4 za mahindi za unga, vigozi 8 vya mchele na sabuni 3.
Vigozi 12.
Vigozi 12.
Sema asante kwa.
Asante.
Dada, naomba sasa na wewe uweze kushukuru kwa dada yetu Mawazo.
Nashukuru sana, nashukuru sana, Mungu ambariki.
Ndio.
Na hivi vilivyokuja vingine viongezeke vingine.
Asante sana. Ibana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na wana hapa mtaa kwa mtaa tukipita tukizungumza na wetu. Sasa kuna lingine ambalo nataka niweze kulizungumza ni hapa ndo nyumbani kwenyewe. Hii hapa ndo nyumba, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika viweze kuongezwa. Na hapa sehemu ya kuanikia nguo hiyo hapo. Nyumba yenyewe imechoka. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kununua, yani mnatakiwa mnunulie ploti na kuweza kumjengea. Bana, mazingira hayaridhishi. Kwa yoyote ule ambaye ana msaada wake basi aweze kuufikisha. Namba zetu ni zile zile ambazo zinawekwa hapo kwenye skrini ya Sadi TV. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official na tukizungumza vingi sana na vitu vyenyewe vimefika. Dada Mawazo, Mungu akubariki kwa kile ambacho umeweza kukitoa, basi kuweze kuongezeka na kingine. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.